Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Sekta ya elimu, niwaambie wananchi wote wa jimbo la Tunduma, ndani ya kipindi cha miaka 3.5 tumejenga shule mpya za msingi 17 na shule mpya za sekondari 7. Hayo ni mambo ambayo tumeyafanya katika jimbo zima la Tunduma. Na mifano wa hizo shule kila mwananchi anaona, hamna kitu ambacho mwananchi haoni. Wakati naanza, Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, nikiwa nasimamia elimu na miundombinu. Sasa nilipoingia kule nikakuta kuna vishule vinaelea kama 15 hivi. Nikasema kashule ka kwanza tukapige maporomoko pale, tena pale maporomoko barabarani, ili kila Mtanzania aweze kuona pale. Nikaleta fedha pale bilioni 1.2. Tukaisema hivi, nikajadiliana na mheshimiwa diwani hapa pamoja na baraza la madiwani. Nikasema tukiijenga nje ya mji hiyo shule, wananchi watasema hatujafanya kazi. Nikasema itandikwe barabarani pale ili kila mwananchi anapoingia Tunduma na kutoka aweze kuona kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Ile ndiyo shule ya kwanza tuliyojenga. Lakini ukiacha hiyo, tumejenga shule ya kisasa yenye thamani ya bilioni 4 pale kata ya Chiwezi katika kijiji cha Namole ambapo anatokea kaka yangu Sikanyika. Nendeni kashuhudieni li shule la gorofa tulilojenga pale. Haya ni mambo ambayo tumeyafanya ndani ya miaka 3.5. Sasa sio gorofa hilo moja, hata kwa kaka Kayombo pale uwanjani pale pembezoni mwa Roma pale, mnaona pale tunatandika shule ya gorofa vile vile. Nia yangu ni kuambia wanatunduma, uongozi ni maono, uongozi ni kutenda na wala sio kusema maneno peke yake. Haya ninayoyasema nimeyashuhudia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilishawahi kuwa upande wa pili. Kazi moja tuliyofundishwa tukiwa upande wa pili ni kukataa kila ambacho kinafanywa na Chama cha Mapinduzi. Huo ni ukweli wala sio uongo, kwa sababu tuliambiwa ukiisifia CCM maana yake nyinyi mtakosa hoja katika uchaguzi unayokuja. Kwa hiyo ukijenga shule kubwa, yeye anakuja kuangalia mbona hapa pamepasuka. Yaani ndio kazi pekee. Wewe kazi yako kuangalia mabaya peke yake. Ndio kazi ambayo tulifanya. Ndio maana leo ukieleza mangapi tulifanya huko nyuma na leo ni mbingu na ardhi. Sasa leo ukizunguka kwenye vijiwe, kwenye kila eneo, kila mtu anasema kwa kweli Silinde amefanya kazi sana kuliko mtu yoyote, isipokuwa tu rangi ya jezi yake. Ni wadanganye, msiingie. Kama ni mwanaume usiingie choo cha kike, na kama ni mwanamke usiingie choo cha kiume. Unanielewa jamani? Uongo tuliokuwa tukifundishwa. Ndio maana hata kwenye kila uchaguzi tulifundishwa ni kukataa matokeo. Yaani hata ushindwe kihalali unasema hivi, kwa kweli CCM wametuibia sana, ili tu ulinde wale wachache wale waliokupigia kura ili wapige kura katika uchaguzi ujao. Lakini ukiwaambia tumeshindwa kihalali, manake wananchi wataona wewe kiongozi haufai. Sasa hizo ndio sera ukiwa ndani ya upinzani. Wewe fikiri hata yule mzee wa Ubwabwa eti anasema ameibiwa kura, na akikupa hoja atakwambia unajua walionipa pole ni wengi kuliko waliopiga kura. Sijui kama mnanielewa. Sasa hile ndiyo style ya upande wa pili. Kwenye afya tumefanya mambo makubwa sana. Wakati naingia madarakani tulikuwa na kituo kimoja cha afya, kituo cha afya cha Tunduma. Leo tunavyozungumza tuna jumla ya vituo vya afya 6 katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Na miongoni mwa vituo hivi, manake wakati tunaingia hiki kituo cha afya cha Tunduma, kwa mwezi watoto walikuwa wanazaliwa Kati ya 600 mpaka 800 kwa mwezi mmoja. Maana yake ni kwamba halmashauri ya Tunduma kila mwezi tulikuwa tunazalisha shule moja mpya ya msingi kwa watoto wanaozaliwa katika kituo chetu. Maana yake kile kituo kilikuwa kinazidiwa kwa watu kutoka katika maeneo mbalimbali. Nikaelekeza kwamba tutajenga vituo pembezoni mwa mji huu ili kuhakikisha tunapunguza mzigo katika kituo cha afya cha Tunduma. Tumejenga Mpande kituo cha afya, diwani wake ameeleza hapa Mheshimiwa Salum Kiambi. Tumejenga Chiwezi kwa Mheshimiwa Sikanyika, tumejenga kituo cha afya. Tumejenga kituo cha afya Chipaka, tumejenga kituo kipya, diwani wa pale anaweza akaeleza. Tumejenga Mwakakati kituo kipya cha afya, tumejenga Chapwa kwa Mheshimiwa diwani Siame. Hiyo ni kazi nzuri tuliyoifanya ndani ya miaka mitatu na nusu. Na fedha hizo tunazozisema, kila kituo kimoja cha afya ni wastani wa shilingi bilioni 500 mpaka 600. Ndani ya hiyo kipindi, kwa ujenzi peke yake wa kituo cha afya tumepeleka bilioni 3 fedha za Kitanzania. Kwenye upande wa barabara, nafikiri nyinyi nyote ni mashahidi kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya baada ya kuingia madarakani. Wakati natoka hapa mwaka 2020, hapa ndani kulikuwa na kilomita 1.8 tu ya lami mji mzima wa Tunduma. Leo tunavyozungumza tuna urefu wa zaidi ya kilomita 12.8 za lami, na miongoni mwa lami hizo ni pamoja na lami kutoka Transformer Kaloleni kwenda Tazara. Tumejenga pale, watu wanaona. Tumejenga hapa katika kata yetu ya Maporomoko na Tunduma, nyinyi wote ni mashahidi. Tunajenga sasa hivi kutoka Transformer kwenda Sogea. Tunajenga barabara nyingine ambayo tunatangaza tena sasa hivi kutoka Mwakabangazi mpaka kuja hapa Transformer. Yote ni kazi ambayo tumesema tunakwenda kufungua halmashauri ya mji wa Tunduma na kuiweka katika viwango vya lami. Lakini kwenye upande wa masoko wamezungumza hapa, tunajenga masoko mapya. Tuna soko la Machinga, tuna soko la COMESA bilioni 1.9, tuna soko la dagaa Chapwa bilioni 3.6, tunajenga soko, tunakwenda kuboresha soko la kimataifa pale la mazao zaidi ya bilioni 2.9, tunapeleka fedha pale kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Tunduma. Hayo ni mambo ambayo ndani ya miaka mitatu na nusu tumeyafanya na wananchi mnaweza kuyaona kila mmoja kwa sehemu yake. Kwenye upande wa umeme, kuna maeneo yalikuwa hayafikiwi kabisa na umeme, kama maeneo ya Mpande, maeneo pembezoni Chwaka huko, eneo ambalo Chiwezi kule. Leo mitaa yote katika halmashauri ya Tunduma tumewafikishia umeme na wananchi sasa wananufaika na umeme. Tunatambua pamoja na changamoto kidogo iliyopo ya umeme kukatika, lakini walau sasa tunaweza kusema tumeshafikisha miundombinu ya kuwasambazia umeme katika mitaa yote ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Hiyo ni kazi nzuri tuliyoifanya. Kwenye upande wa kuwawezesha wananchi tumefanya hivyo kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka mitano, leo ukienda katika kata mbalimbali utaona tumewawezesha vikundi mbalimbali, vikiwemo vikundi vya bodaboda, vikiwemo vya mama wajasiriamali na watu wenye mahitaji maalum. Leo halmashauri ya Tunduma tumegawa pikipiki kwenye vikundi vya bodaboda zaidi ya 267 na vijana wa bodaboda wamekuwa wakirudisha fedha hizo. Kwa kufanya hivyo imesaidia nini? Leo halmashauri ya mji wa Tunduma kumekuwa na amani na utulivu. Matukio ya hovyo hovyo ya kuteka, wizi yamepungua kwa kiwango kikubwa. Migomo isiyokuwa ya msingi ya kila mara, niambieni, ndani ya miaka mitano shughuli za maendeleo zinaendelea muda wote. Utulivu, amani na usalama katika mji wetu umeendelea kuwepo katika kipindi kifupi cha miaka hii ambayo tumekaa madarakani. Lakini kwenye upande wa TARURA vile vile barabara, Nimepandisha bajeti ya TARURA kutoka milioni 600 mpaka kufikia bilioni 4.04 kwa ajili ya kusaidia miundombinu ya ungi. Ndio maana niwathibitishie wananchi wa Maporomoko pamoja na jimbo la Tunduma, hii kazi tumeifanya ndani ya miaka 3.5, na ndiyo maana tukisema tuna uhakika wa kushinda uchaguzi ujao, tuna uhakika kwa sababu kazi imefanyika na wananchi wanaiona. Sasa wenye wajibu ni nyinyi wenyewe wananchi, ni mchague kiongozi anayefanya kazi ama mchague kiongozi ambaye anatafuta nafasi ya ubunge ili katika historia na yeye aseme nimewahi kuwa mbunge. Hilo jukumu ni la kwenu wenyewe, sawa jamani? Lakini mimi nimetimiza wajibu wangu kwa moyo mkubwa na kwa upendo kwa wananchi walionipatia kura. Lakini niwaeleze ndugu zanguni, tusifanye makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Duniani kote walikoendelea hawachagui kiongozi kwa sababu ni mlevi sana wa pombe, hawachagui hivyo. Wanachagua kiongozi kwa sababu ana sifa ya kuongoza na kuwasaidia wananchi wake kusonga mbele. Huyo ndio kiongozi anayehitajika. Hivi we mji huu wa Tunduma ulivyo makini, ni wa kufanya makosa kuchagua viongozi wa ovyo? Narudia tena, Mwenyezi Mungu yupo na sisi binadamu tupo. Hilo kosa halitafanyika. Narudia tena, halitafanyika. Labda tuwe hatupo hapa duniani, lakini tuko hapa, hatutaruhusu huo uboya kabisa. Umenielewa jamani? Mimi David Ernest Silinde Simba natamka tena, ukitaka ungana na timu ya ushindi, hutaki tutakuondoa hapa. Unanielewa vizuri? Wakati haiwezekani kazi nzuri ifanyike alafu eti watu tu waje watuharibie. Ukimuuliza utafanya nini? Kuna kitu atafanya hapa? Narudia tena, tumejizatiti, tuko imara, hii kazi tunaiweza. Hivyo niangalieni vizuri, mimi ninafanana na mtu anayeshindwa uchaguzi? Nafanana vizuri kabisa, kwa sababu midomo kila mtu kapewa, acha azungumze, si ndio jamani? Mwezi wa 6 sio mbali, umenielewa? Mimi na uhakika mtu hatachukua fomu, na uhakika 100%. Nina uhakika moto nitakaopeleka haujawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Nawaambia ukweli. Hakuna cha kurudia, ujumbe umeshafika, si ndio jamani? Nitamlaza mtu na viatu pale bila kuamini. Kwa hiyo nawaambieni, jina la Simba sijapewa kwa bahati mbaya. Umenielewa? Sijapewa kwa bahati mbaya. Muda wa sasa ni muda wa kazi. Kwa hiyo nimeamua kufanya kazi. Ukifika muda wa debe sasa ndio utajua shughuli hii ni ndogo ama sio ya kawaida. Kwa hiyo wazee wangu wa mji wa Maporomoko na Tunduma, endeleeni kuniunga kijana wenu, nifanye hii kazi kwa uaminifu mkubwa kwa maslahi ya wananchi wote bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa. Kwa sababu huduma hizi zote tulizozitoa hapa, iwe ni madarasa, iwe ni vituo vya afya, iwe ni barabara, wananchi wote wananufaika. Uongo jamani? Kuhusu chama kile cha upande wa pili ambacho nilitoka, wale wameshakufa, si ndio jamani? Kule hamna chama. Yaani kama kuna mahali mnatakiwa mlale mkiwa mmerelax, yaani sisi tukashindane na wale, yaani wale walikolala wao, mimi nilishaamka kabla, sijui kama mnaelewa. Hakuna mlango wanaoweza kufungua mimi nisiufahamu, umeelewa? Nina kila kodi, mnasema ile kila password ya kila mlango wao, na wanajua kizingiti chao ni mimi hapo, wanajua kabisa mimi ndio niliwaleta na mimi ndio nitakawafuta kabisa katika mji wa Tunduma. Umenielewa jamani? Nipeni nimalize hii kazi, niwaachie Tunduma yenu mfanye kazi kwa amani. Sawa sawa. Maporomoko oye! Na mwisho kabisa, wananchi msiache kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi wa 11 mwaka huu. Sawa jamani? Tuende.
Tukachague viongozi bora wanaofanya kazi nzuri na watakaowatumikia wananchi katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, ikiwemo kata yetu ya Maporomoko. Na mwakani tutaingia kwa debe kwenye uchaguzi mkuu. Tutampitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo halina mjadala na hilo tulishalifunga. Sasa hivi tutajadiliana kuhusu wabunge na madiwani, lakini kwenye urais biashara tumeshafanyaje? Ifunga. Na mama tutamlinda, tutamtetea na tutamsemea kwa mambo mengi mema aliyoyafanya kwenye serikali yake. Hii kazi ina wenyewe, sio kila mtu anaiweza. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tunasema haya na tutayarudia tena, lakini mwisho tutayafunga kabisa kuonyesha kwamba shughuli sasa ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Naomba muendelee kuwaunga mkono madiwani wangu wote, wanafanya kazi nzuri sana, akiwemo bwana mdogo Zambwe. Maeneo yalipo mapungufu tukae pamoja tuyarekebishe ndani ili tusonge mbele, tusiachiane ili kuhakikisha mwingine anaumia. Uongozi ni pamoja na kukaa na kuzungumza na kupeana mwelekeo, wapi ni dira ya mwelekeo kwa maendeleo ya taifa letu wote kwa ujumla. Kwa hiyo hayo niliona niyaseme kwa faida ya wananchi wote, na baada ya hapo niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.